Kuna dhambi zaidi ya 22 dhidi ya kanisa, dhambi zaidi ya 22 dhidi ya kanisa. Lakini kwa sababu ya muda ningeweza kuwatajia nyingi. Leo nitawatajia 22 kusudi tuweze kuwahi pilau na mchele, nisije nikawachelewesha. Upo au haupo? Eh? Upo? Basi hebu nitajitaja haraka haraka. Dhambi 22 dhidi ya kanisa. Biblia inafafanua maana ya dhambi. Tuanze tuelewe dhambi ni nini. Biblia inatupa ufafanuzi mzuri wa maana ya dhambi. Inasema na nukuu, kila tendo lisilo adilifu ni dhambi. Nafafanua kwa ufupi kabisa. Kila tendo lisilo adilifu ni dhambi. Soma barua ya kwanza ya Yohane sura ya 5 aya 17. Ni matendo gani haya yasiyo adilifu? Moja, kanisa si duka, si gulio au supermarket. Soma Injili ya Mathayo sura ya 21 aya 12 hadi 17. Unaifanyaje kanisa duka, supermarket? Unapopigia kura sadaka yako mfukoni mwako ni biashara. Kwanza kuweka mkono huku na angalia sijui noti ya shilingi 200 au 100 hapo huko dukani, ni biashara hiyo. Kutafuta chenji kwenye kibaba au sanduku la sadaka ni biashara. Nageuza kanisa duka, supermarket. Kutoa sarafu au pesa haramu ni biashara. Kupigia kelele michango ya kanisa eti ni mingi, maisha ni magumu, ni biashara. Wakati kwenye kilabu ya pombe na michango mikubwa mikubwa ya harusi, huko maisha si magumu. Utacharaza kiboko. Mbili, dhambi ya pili, kanisa si hosteli, si bweni au nyumba ya kulala wageni. Kusinzia kanisani wakati ibada na hasa wakati wa mahubiri ni kufanya kanisa liwe bweni au gesti. Utacharaza kiboko. Mahubiri yamekuwa marefu. Wewe unageuza kanisa gesti, unakimbia naenda wapi? Hapo anza kukoroma. Umegeuza kanisa gesti, nyumba ya wageni. Kusinzia ni wapi? Nyumba ya wageni, gesti huko, sio kanisani. Hiyo ni dhambi hiyo, kukoroma kanisani ni tendo lisilo adilifu. Tatu, kanisa si hoteli, si bwalo, si mgahawa, si mesi. Yaani kuja na vyakula kanisani, hapo unafanya kanisa liwe hoteli. Kuja na vyakula gani? Kuta mtu anakuja na karanga, yuko na mungunya huko, ana juju, ana pipi, ana korosho, anatikisa mdomo na nini, biskuti, mandazi, kahawa, ugoro.
Kanisani hivyo ni vyakula haviruhusiwi, ni kugeuza kanisa hoteli. Utacharazwa kiboko na Yesu, lakini yeye anajua namna ya kucharaza kiboko chake. Nne, kanisa si kilabu ya pombe, sio baa au mahali pa kunywea viroba kanisani. Nakuta mtu ana kiroba huko anafyonza taratibu kwenye kanga, kwenye koti. Wewe kanisa si kilabu. Zoezi hilo ni kufanya kanisa baa, utacharaza kiboko, na Mungu anajua namna ya kucharaza. Tano, kanisa si jukwaa la warembo. Kuingia kanisani na nguo fupi ni kufanya kanisa jukwaa la warembo, utacharazwa. Kuingia kanisani umechelewa ili kuonyesha mitindo ya mavazi, nywele, viatu, kucha, wanja, mikorogo na kadhalika, ni kufanya kanisa jukwaa la warembo, utacharazwa kiboko. Mwingine anajichelewesha makusudi huko, akute watu wamesha kusanyika, anajifanya anatafuta kanafasi ka kukaa, kumbe ndiye anaonyesha mitindo na kiasi. Wai mapema Anapoingia unachelewa, ni namna hiyo kutuonyesha mitindo, utacharazwa. Sita, kanisa sio studio au kuja na kamera kuchukua matukio kwa ajili ya kujitajirisha badala ya kuhabarisha na ujaandaliwa. Unakuja tu kupiga picha, wakati huo huo huheshimu madhabahu, huheshimu ibada, hujui taratibu za ibada. Unachukua mapicha hayo halafu utoe sadaka. Kwa mfano ni harusi, ni komunyo ya kwanza, ni kipaimara. Naona watu wanachukua mapicha ya kumbukumbu ya wana kipaimara, wana yubilei, wanampa mapesa, lakini hatoi 1/10 ya kipato chake. Utacharazwa wewe. Unapopiga mapicha hayo wakakumwagia mapesa, toa 1/10 ya mapato yako, na uwe unajua mahesabu. Kama imepata 300,000, 1/10 ni ngapi? 30,000. Sasa mwingine alikuwa ananiambia 1/10 ni shilingi 1,000, na mwingine akaboresha 1/10 ni shilingi 10,000. Hapana, jua mahesabu vile vile namna ya kumtolea Mungu, na usiishie hapo. Na pengine chukua hayo mapicha yako upate hizo 300,000 uachie kanisani huko, basi iwe ni sadaka yako kwa Mungu. Tuko pamoja hapo? Saba, kanisa sio kijiweni. Kijiweni kunafanyika kazi gani huko? Vijiweni kunafanyika kazi gani? Gumzo. Kwa hiyo kuongea kanisani, kupiga makelele kanisani, kuongea na simu kanisani, kusoma message za simu kanisani, hapo ndio kugeuza kanisa na kuwa kijiwe. Na pengine kuangalia saa, na ukiona muda umezidi unatoka nje ya kanisa kupata habari za nje huko. Lakini ukiwa uwanja wa michezo au mbele ya runinga, hubanduki mpaka dakika za majeruhi ziishi, kama naangalia mpira hapo, angalia saa na muda ukimbii, na unaongeza dakika za majeruhi, na umekuwa umewahi saa nzima kuwahi siti, bado unaona kanisa Mambo yamekuwa marefu, utacharazwa kiboko ndugu yangu. 8, kanisa sio zizi. Najua maana ya zizi, mahali pa kufugia mifugo, kila kitu kinakuwa zizini, kila kitu anakula na chooni humo humo, basi uchafu. Kanisa sio zizi. Kuja umevaa nguo chafu au zilizochanika ni kubadilisha kanisa zizi. Njoo umevalia vizuri. Kutotunza kanisa katika hali ya usafi ni kufanya kanisa liwe zizi. Kutokubali kuja kufanya usafi wa kanisa ni kufanya kanisa liwe zizi. Kutotoa michango kwa ajili ya maendeleo ya kanisa ni kufanya kanisa lidumae liwe zizi, utapigwa kiboko. Unatangaza zamu ya kuja kufagia kufanya usafi, huji. Maana nataka padre na waumini wasalie katika kanisa chafu. Na nyinyi kazi mmeipata sasa. Hii kanisa la vigae haihitaji kuzembea, kudeki, sabuni, videkio, yani sakafu ibaki na ngara hivi na kuta. 9, kanisa si kituo cha mabasi. Najua maana kituo cha mabasi. Kituo cha mabasi ni pale ambako mabasi yanaleta abiria kuwafikisha hapo, halafu kila mtu akachukua njia yake na kubeba abiria wengine kuwapeleka mahali wanapoenda. Kufanya kanisa kituo cha mabasi ni kufanya shughuli ya kuleta waumini, kuwashusha kanisani na kupakia wengine. Waamini wengine hufanya kazi ya teksi, daladala au bodaboda kuwaleta waamini kusali na kuwasubiri nje ya kanisa wamalize kusali, wao waingie kanisani na wamebatizwa, kisha kuwarudisha nyumbani baada ya kusali. Huko ni kugeuza kanisa kituo cha mabasi, utacharaza kiboko na chombo chako cha usafiri. 10, kanisa si jengo la makumbusho ambako muumini anakuja kama mtalii kuangalia jinsi kanisa lilivyojengwa, lilivyopambwa, kinanda kinavyochezwa, kwaya inavyoimba na kadhalika. Nasema siwezi kusali mahala fulani kanisa kwa mimi natasali kule kwa sababu kanisa ni zuri, kwa sababu wanamcheza kinanda mzuri na kwaya basi, au ana paroko mzuri anajua kuhubiri, ndio anamfuata huyo sawa Lakini kama namfuata kuhubiri, sikia huo ujumbe na upokee na uzingatie, na kwaya wanavyoimba na wewe itikia hizo nyimbo, sio kusikiliza na kurekodi tu. Sikia ujumbe uliomo ndani ya nyimbo hiyo, uende utekeleze. Kwa hiyo usigeuze kanisa kuwa jengo la makumbusho la utalii. 11, kanisa si nyumba ya mganga wa irizi na mpiga ramli. Kuja kanisani umevaa irizi ni kugeuza kanisa nyumba ya mpiga ramli, utacharazwa. 12, kanisa sio kasino au kumbi ambamo watu hucheza michezo ya kamari, kubeti Kwa ajili ya kupata pesa. Maandiko matakatifu yanasema, na nukuu, usiende mbele ya Mungu mikono mitupu, maana vitu hivi vyote vinatakiwa na amri. Sadaka ya mtu mwadilifu huipaka madhabahu mafuta, na harufu yake nzuri hupanda mbele ya Mungu mkuu. Soma kitabu cha Sira sura ya 35 aya 6 hadi 8. Kuja kusali kanisani bila kuandaa sadaka yako ni kugeuza kanisa kasino. Na Biblia inasema, na nukuu, kila Dominika kila mmoja wenu atenge kiasi cha fedha kadiri ya mapato yake. Mwisho wa kunukuu. Soma barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 16 aya ya 2. Kupigia kura sadaka mfukoni ni mchezo wa kamari, ni kugeuza kanisa kasino, utacharazwa viboko. Kisha kuambiwa usigeuze nyumba ya Mungu kasino. 13. Kanisa sio saluni au mahali pa kutengeneza nywele na urembo wa mwili. Mahali pengine unaona muumini mwingine ana kioo kanisani, yuko bize anajiangalia nywele na uso na kope na kupaka wanja na rangi midomo yake na kope na kucha na kadhalika. Wewe utacharazwa kiboko na ambayo unayofanyia nyumbani huko kabla ya kuja kusali, sio kanisani. 14. Kanisa si ukumbi wa starehe. Muumini anayekuja kusali lakini haitikii sala, haimbi nyimbo anazozijua, hapigi magoti wakati wa kupiga magoti, haketi kwa heshima, bali anaketi amekunja nne na mikono imening'inizwa huko nyuma ya kiti, kama kwamba yuko nyumbani kwake amekalia likochi. Ni kugeuza kanisa ukumbi wa starehe na burudani. Kanisani ni kupiga magoti, ni kusimama, ni kufanya nini, ni kukaa namna ya kijeshi. Piga magoti kweli kweli mpaka yasikike yaume. Ndio kanisa. Sio kuja hapa kustarehe kuburudika. Ndio kanisa hilo. Ndio kanisa. Mwanakwaya anayekuja kanisani kuimba au kucheza kinanda wakati ni zamu yake kufanya hivyo, na kama si zamu yake haji kanisani, ni kugeuza kanisa ukumbi wa starehe na burudani. Utacharazwa kiboko. Ukuta mwanakwaya mwingine kama kuna misa moja na si zamu yake kuimba, kama kuna kwaya tatu haonekani. Haji. Yeye anaonekana wakati ni zamu yake kucheza kinanda au kuimba, na anapotea. 15. Kanisa si ukumbi wa kupigia bahati nasibu, kwenda kubahatisha, kwenda na nia mbili. Unapoenda na nia mbili ni bahati nasibu hiyo. Nageuza kanisa kuwa ukumbi wa kupigia bahati nasibu. Maandiko matakatifu yanasema, na nukuu, lakini kama mmoja wenu ametindikiwa hekima, basi anapaswa kumwomba Mungu ambaye atampatia, kwani Mungu huwapa wote kwa wingi na kwa ukarimu. Lakini anapaswa kuomba kwa imani Bila mashaka yoyote. Mtu aliye na mashaka ni kama mawimbi ya bahari ambayo husukumwa na kutupwatupwa na upepo. Kwa hiyo mtu aliye na mashaka, mwenye nia mbili na asiye na msimamo katika mwenendo wake wote, asidhani ya kwamba atapata chochote kile kutoka kwa Bwana. Unapokuja kubahatisha kwa Mungu hutapata. Mwisho kunukuu kutoka barua ya Yakobo sura ya kwanza aya 5 hadi ya 8. 16. Kanisa si seremala au mahali pa kukata mbao. Sio seremala kanisa. Usigeuze kanisa seremala. Umeshaona wakata mbao? Wanakata mbao. Kukoroma, yaani kutoa sauti nzito ya pumzi na mkwaruzo puani, ni kugeuza kanisa seremala. Utacharazwa na bado koroma, unakata mbao hapa. Usigeuze kanisa seremala tafadhali. Hiyo ni dhambi. Unakosa uadilifu. 17. Kanisa sio kiwanda cha miujiza. Kanisa ni mahali pa kwenda. Kanisa si mahali pa kwenda kutafuta miujiza. Tuko pamoja? Usije kanisani kutafuta miujiza, hasa kanisa Katoliki. Kanisa si jukwaa la kufanya miujiza. Naomba mzingatie Wakatoliki. Kanisa ni mahali pa kuomba toba, kuomba huruma ya Mungu. Na Yesu alikemea watu waliomwendea kutafuta miujiza akisema, na nukuu, kizazi kiovu kisicho na uaminifu, mnatafuta ishara, mnatafuta miujiza, lakini hamtapewa muujiza wowote isipokuwa muujiza wa Nabii Yona. Mwisho kunukuu. Mtaendelea kusoma kwa maelezo zaidi hapo Injili ya Mathayo sura ya 12 aya 38 hadi 42. 18. Kanisa sio kitega uchumi au mradi wa kujitajirisha. Kanisa ni mahali pa kuhubiri Injili. Samahani. Kanisa si mahali pa kuhubiri Injili ya utajiri, kutafuta chenji kwenye kibaba cha sadaka, kwenda kumwomba Mungu tajiri. Tunamwomba Mungu nini? Tunamwomba Mungu atujaze Roho Mtakatifu. Tunamwomba Mungu tuwe watakatifu kama yeye alivyo. Soma Injili Mathayo sura ya 5 aya 48. Kanisa si mahali pa kufanyia harambee. Harambee hazifanyiki kanisani, ndani ya kanisa, nje huko. Kanisa sio mahali pa kupigia mnada, kuchezea kamari, utacharazwa kiboko. 19. Kanisa sio bohari. Kanisa sio jumba la kuwekea au kuhifadhi au kutunza bidhaa au mazao. Utacharazwa. Kama naweza kutunza basi mazao huko Sakisia, huwa uko na kachumba huko nyuma, tunza huko Sakisia, lakini sio mahali hapa. 20. Kanisa sio msikiti.
Msikiti ni nyumba ya sala na dua, lakini una utaratibu wake, na kanisa ina utaratibu wake. Kwa hiyo utaratibu wa kila nyumba ya sala uheshimike. Utaratibu wetu wa makanisa kuvua viatu na kuviacha mlangoni mwa kanisa unapoingia kanisani kusali ni kugeuza kanisa msikiti. Huo ni utaratibu wa waumini Waislamu. Wanapoingia kwenye msikiti kusali wanaacha wapi? Mlangoni viatu, na uheshimiwa. Lakini kanisani unaruhusiwa kuingia na viatu. Viatu vyaweza kuvuliwa siku ya Ijumaa Kuu, lakini wakati wa kuabudu msalaba kama mazingira yanaruhusu, kama mazingira yanaruhusu. Hiyo ni ya 20. Ya 21, kanisa yaani mwili wako. Tulisema kanisa ni mwili wako. Kanisa yaani mwili wako si danguro, si danguro. Na Biblia inasema na nukuu, mwili wa mtu si kwa ajili ya uzinzi, bali ni kwa ajili ya kumtumikia na kumtukuza Mungu. Mwisho kunukuu. Soma barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Korinto sura 6 aya 13. Biblia inaenda kusema na nukuu, je, hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Basi mtu akiliharibu hekalu hilo, Mungu atamharibu, maana hekalu la Mungu ni takatifu na hekalu hilo ni ninyi wenyewe. Mwisho kunukuu kutoka barua ya kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura 3 aya 16 hadi ya 17. Na 22. Mtafiti mmoja alikuwa anazungumza kwamba binadamu ni kiumbe kinachopenda siasa, kinatawaliwa na siasa. Kanasemaje kwa Kiingereza? Political being, si kitu kama hicho. Na Watanzania wengi tuko wanasiasa, na mimi nikiwemo, na mimi ni mwanasiasa. Kwa hiyo ninalotaka kuambia kwa 22, kanisa, kama hata huko mwanasiasa kama mimi, sio mahali pa jukwaa la kisiasa, sio jukwaa la kisiasa. Kuja kanisani umevaa mavazi au nguo za chama chako, hizo zinabaki nje huko. Hata kama ni mchezo, na vyama vya mchezo vina mavazi yake. Unapokuja na mavazi ya mchezo kanisani, maanake unageuza kanisa jukwaa la siasa. Vazi rasmi vile vile la madhabahu kama hapa ni hizi naona tulo madhabahuni, na hapa madhabahuni ni kuzungumza neno la Mungu, maandiko matakatifu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo kanisani ni shughuli za ibada, sala, kumtukuza Mungu, kuongea matakatifu.
Kwa hiyo ninapokuwa kwenye kanisa, na wengi bahati mbaya hawaijui hili, Ndio maana ninatumia fursa hii niliseme, na daima tumekuwa tunaheshimiana, lakini basi Mungu amenipa fursa hii niliseme. Kuja kanisani tumesema ni mahali pa sala, alafu ndio unapenyeza hapo eti nakuja kutoa salamu za ufalme, za utemi, za nini. Sio nafasi yake kutoa salamu, sio nafasi kwa salamia wananchi kanisani. Na hasa ibada inapokuwa imeendelea na kiongozi mkuu yuko madhabahuni, tunakuja kusali, sio kutoa salamu za siasa za vyama. Huko ni nje, na hakuna mitandao mingine ya kutoa salamu hizo, majukwaa mengine. Tuna vyombo vya habari vya kusalimia wananchi, sio kutumia majukwaa kanisani kutoa salamu, si nini mengine, sera za chama, Ni nje, ni mahali pa kusali. Naomba tulizingatie hilo. Kama umebahatika kuja kusali kanisani, na wewe sali na wenzako huko, lakini hebu niende niwasalimie waumini wananchi, hapana, hapana. Tulizingatie sana hilo jambo, tuje tusali, tufanye hilo kazi vizuri. Sisi wanasiasa tuliozaliwa kabla ya uhuru, na baba wa taifa wengi mlimfahamu, baba wa taifa Rais Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mtu wa sala, wa ibada. Daima alikuwa anakuja kusali kanisani. Si mlikuwa mnamuona? Ni wangapi walimuona? Amshe mkono. Amsheni mkono. Simama. Alikuwa anakuja kusali na wanamtambulisha kwamba rais yupo nasi kanisani. Lakini hata siku moja akuja madhabahuni kwenye mimbari na kuwasalimia wananchi. Hakuthubutu. Mimi mara ya mwisho nilimuona pale Kashozi wakati wa mazishi ya Kardinali Rugambwa akiwepo na Mkapa. Hakuja kutoa salamu na pole madhabahuni pale. Hakuthubutu. Rais, kwa nini tusimwige huyu rais wetu, baba wa taifa? Na tunamwita baba. Tusitumie makanisa kutoa masalamu na nini kusalimia wananchi. Sali. Tuheshimu madhabahu. Na hili ndio nalisisitiza likiwa la mwisho la 22, kwa sababu ya muda nilivyoambia, mambo mengine nitawaambia baadaye, lakini haya ndio ya msingi, tutembee nayo, tutumie nafasi hizi zilizotengwa rasmi kwa sala, kuwasiliana na Mungu, kujitakatifuza, kuombeana.